Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana, tumepokea taarifa mbaya ya mama Diamond Platinumz kupata ugonjwa ghafla na kukimbizwa hospitali haraka iwezekanavyo. Sasa nini chanzo na nini maendeleo yake kwa sasa, na kuna vitu vingi ambavyo utakwenda kuvijua kupitia hapa King Po TV. Tafadhali sana isikupite hii, kwa sababu ni vitu ambavyo vinashangaza, lakini pia ndani yake kuna siri nzito ambazo zimeweza kujifichua. Ebana, dunia wanasema hainaga siri. Sasa kama ukitaka kuweka siri duniani, basi ifanye peke yako na wala usithubutu kumwambia hata yule ambaye unamwamini. Hivi karibuni tumeweza kupokea taarifa mbaya, taarifa ya Mama Diamond Platinumz kukimbizwa hospitali mara baada ya kuweza kuugua ugonjwa wa ghafla sana. Miongoni mwa watu wa karibu sana ambao tumeweza kuzungumza nao wameweza kutupatia mambo mengi sana. Hivyo ni kushauri kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini pia tafadhali nikukumbushe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka sana, ama naweza nikasema kwa haraka kinoma noma. Ebana, leo ikiwa ni tarehe moja, niongee Kiswahili fasaha, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 3, tumeweza kupokea taarifa kutoka kwa familia ya Diamond Platinumz. Hapa anamzungumzia mama yake mwenyewe kabisa. Unaambiwa siku mbili zilizopita mama Diamond Platinumz alishindwa hata kwenda katika sehemu yake ya biashara. Hapa anazungumzia ile sehemu ya kuuzia vitenge, lakini pia vitambaa, maana duka ambalo anafanya kuuza vitambaa, vitenge, majora, vitu kama vijora na vitu kama hivyo hapo. Sasa alishindwa kwenda ndani ya siku mbili ofisini kwake, na mtu mkubwa ambaye alikuwa akienda pale, namzungumzia mwanae wa kumzaa Esma Platinumz, ndiye aliyeweza kusimamia biashara ya mama yake. Sasa ikiwa ni kama siri, unaambiwa mama Diamond Platinumz ana pressure ya kupanda, lakini pia ana baadhi ya ugonjwa ambao si vyema kuweka hapa hadharani, ila ni ugonjwa wa kawaida, ni ugonjwa wa kawaida sana, lakini sio vizuri kuanza kuzungumzia kwa sababu kuna mengine ambayo yanapaswa tuweze kuyazungumza hadharani, lakini pia kuna mengine si vyema kuweza kuyazungumza hadharani. Sasa unaambiwa kwa siku ya jana mama Diamond alianza kujisikia vibaya, mara kwanza kusikia kizunguzungu, lakini pia mwisho wa siku akapoteza fahamu, lakini kwa huduma za kwanza tu ziliweza kumsaidia na yeye kurejea ama kurecover katika hali yake ya kawaida kabisa. Unaambiwa hali ilikuwa nzuri, lakini leo asubuhi na mapema kabisa mama Diamond ameweza kujikuta hali yake imerudi kuwa mbaya. Na moja kati ya watu wa karibu sana mama Diamond, hapa namzungumzia Esma Platinumz ambaye ni mtoto wake kabisa kumzaa, ameweza kuwaita baadhi ya ndugu ili kuhitaji msaada mara tu baada ya kuweza kuona hali ya mama yake siyo nzuri kabisa. Kwa upande wa Diamond Platinumz, yeye alipewa taarifa na mara moja aliweza kuwasili sehemu ya tukio na kuweza kumpeleka mama yake hospitali. Unajua siku zote bwana anakwambia pesa si kwamba zinamaliza shida, hapana, ila bali zinapunguza matatizo. Ni kweli, lakini ukiwa na pesa kuna ule uhuru wa kuweza kuokoa maisha ya mtu kwa haraka kabisa. Sasa Diamond Platinumz bila kuchelewesha aliweza kumpeleka mama yake hospitali ambayo ameweza kufanyiwa uchunguzi kiundani zaidi na kuweza kugundulika kwamba ana presha ya kupanda. Bana, haya mambo yanasemekana ni kwamba kwa watu ambao wana umri ambao umeenda ni umri mkubwa, lakini si kwa nadharia hiyo pekee kwamba hata mtoto mdogo anaweza kapata pressure kulingana na mazingira ambayo yeye anayapitia.
Kwa hiyo mama Diamond Platinumz, kumbuka kipindi ambacho Diamond hajafanikiwa, ni mama ambaye alipambana sana kuweza kumsaidia mwanaye kwa namna moja ama nyingine. That's why tunaona Diamond Platinumz anamjali sana mama yake. Sasa naambiwa matukio ambayo mama Diamond Platinumz aliyapitia before, hayo yameweza kumpelekea hata kuwa na pressure. Sasa vitu kama hivyo hapo bwana, ni vitu vya kuombeana tu. Kwa hiyo mpaka sasa mama Diamond Platinumz, unaambiwa taarifa si mbaya. Mara tu baada ya kuweza kufika hospitalini na kupata vipimo, aliweza kupima vipimo vyote, lakini hakuna ugonjwa wote mwingine ambao alikutwa nao zaidi ya kuwa na pressure peke yake. Kwa hiyo pressure ilimpelekea aishiwe nguvu na hatimaye kupoteza fahamu. Lakini mara baada ya kufika hospitalini madaktari waliweza kupambana kadri ya uwezo wao mpaka kuweza kuirejesha furaha ama hali nzuri ya mama Diamond Platinumz. Mpaka sasa tunavyoongea mimi na wewe, mama Diamond Platinumz anasubiri tu kuweza kuruhusiwa kwa sababu hali yake iko njema kabisa. Sasa kwa upande wa Diamond kidogo ilimchanganya, unaambiwa hali yake Diamond kidogo mambo hayakuwa mazuri. Unajua mama ni mama bwana, hata afanyaje Na kama anapata matatizo kama hayo basi lazima akili iumbe kidogo. Lakini kwa upande wa Diamond Platinumz, baada ya kusikia kwamba mama yake yuko vizuri, yupo fresh kabisa na mambo yanaenda kama ilivyopangwa. Kwa hiyo tu unasubiriwa muda mzuri wa mama Diamond Platinumz kuweza kuruhusiwa, kwa sababu yupo katika check up, anaangaliwa angaliwa dalili zile za mwisho mwisho na kuaje, kuna chochote ambacho kinaweza kujitokeza, basi kama hamna ataweza kuruhusiwa, lakini mpaka sasa yuko vizuri kabisa. Bana, tuzidi kumwombea mama yetu, mama taifa, mama Diamond Platinumz, kama ambavyo tunajua wenyewe Diamond ni nani katika mziki wa Kitanzania. Kwa hiyo tuzidi kumwombea aweze kurecover zaidi na aweze kurejea nyumbani kabisa kabisa. Bana, hali ambayo inaendelea kwa sasa ndiyo hiyo, lakini nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Mungu akubariki sana. Lakini kama bado, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Bana, nini maoni yako kuhusiana na tukio hili? Basi lolote lile unaweza kucomment hapo chini, lakini hata ukitype amen itakuwa imemsaidia pia Diamond Platinumz pamoja na mama yake. Lakini kama una lingine lolote lile la kuweza kuongea ama kuweza kutoa ushauri ama lolote lile nipo hapa kwa ajili yako. Bana, hii ni King Po TV, the best quality. Tukutane katika information zingine ambazo zinakujia hivi punde.